Hii ni kwa mashabiki wa ALIKIBA, official ALIKIBA, kupitia Instagram yake. Katika Insta story ALIKIBA ameweza kuposti statement ambayo ina maelezo mengi sana ambayo kidogo hayafurahishi, kwa sababu ALIKIBA amebainika ama amegundulika na kuwa na virusi vya COVID-19, yani coronavirus ama homa ya mapafu kwa Kiswahili. Hivyo ile tour yake ambayo alikuwa anatarajia kuifanya ama watu walikuwa wanatarajia kumuona katika tour yake ya US tour kwa ajili ya Only One King itasogezwa mbele. Ilitakiwa kufanyika Septemba 2, lakini kutokana na hii changamoto ya kuweza kupata hivi virusi vya corona, basi inabidi tu asogeze tarehe mbele ili aweze kukaa fresh kwenye mambo mazima ya kiafya. Hii statement imeandikwa Kiingereza, lakini mimi nita convert kwenda kwa Kiswahili. Imeandikwa hivi: kwa mashabiki zangu wote ambao walikuwa wakinisubiri kuanza kwa ziara yangu ya muziki Only One King mwaka 2022 ambayo ilipangwa kuanza Septemba 2. Ninasikitika kusema kwamba nimegundulika kuwa nina virus za corona, I mean COVID-19. Hivyo basi tumelazimika kuiahirisha na kupanga tarehe upya iwezekanavyo. Hakuna chenye umuhimu zaidi kwangu kuliko afya ya bendi yangu, timu yangu na nyie mashabiki zangu. Nina mapenzi makubwa sana kwenu na naomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Hadi hapo baadaye, natumaini kila mmoja wenu atakuwa salama na kuchukua tahadhari husika. Inshallah tutaonana hivi karibuni. Hizi ni taarifa kutoka kwake ALIKIBA. Anasema kwamba anajali sana afya ya bendi yake, afya yake, lakini pia mashabiki ambao wangependa kumuona katika stage akiperform pale US. So mvumilieni kidogo mpaka pale ambapo statement mpya itatoka kuthibitisha tarehe mpya kabisa ya hii tour ya Only One King katika kipande cha US kule. Tutafahamu tarehe itasogezwa mpaka wapi, kutoka Septemba 2 mpaka pale ALIKIBA labda atapopata unafuu, ndio statement itatoka, tutajua kupitia page ya ALIKIBA kwa sababu mwenyewe ataweka wazi. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatamani kumuona ALIKIBA, jua changamoto ndio hizo zinatokea. By the way, wasanii wengi pia hata Marekani waga hizi changamoto zinatokea. Kwa hiyo inaweza ikawa sio ya ajabu sana kwa ALIKIBA, lakini kikubwa tumuombee aweze kukaa fresh katika masuala ya kiafya ili aweze pia kupata nguvu next time ya kuweza kuperform katika tour yake hii ya US tour katika Only One King. By the way, tukaenjoy utu kutoka kwa ALIKIBA. Lakini sasa hivi nikukumbushe, kama bado hujasubscribe hapo Bongo Plus TV, ndio time yako, subscribe, like na comment, kwa sababu taarifa nyingi sana nitakuletea kupitia YouTube channel yetu ya Bongo Plus TV. Lakini pia usifollow pale Instagram, tunatumia Bongo Plus TV, mimi natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakometisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.